Mimi nadhani tuna mahali tunakosea kosea hivi, tuna wote sisi. Sijui na mimi kwa nini siku hizi wakati mwingine unapata azma hivi. Njia nzuri wakati mwingine ni kupuuza, kutojibu. Tunakosea kuna mahali na tutarekebisha. Kwa mfano, tusingejibu chochote kuhusu huyo unayemtaja, hata nyie msingepata hiyo nafasi ya kwenda kumhoji. Tungejibu katika level mule za kimahakama tu. Kuna vitu vingine vinatakiwa vipite tu. Kuna watu lazima wawepo duniani wanaopinga, wanaokosoa. Lazima kuna kundi hilo liwepo katika kila eneo. Iwe kuna watu kazi yao chochote cha serikali wanakipinga na kukosoa, chochote kile kazi yao. Kwenye mpira, hata kwenye dini huko kuna mashehe anaweza akaibuka tu akasema hapana, huu sio mwezi wa Ramadhani, leo ni mwezi 28, haujaingia Ramadhani au haujaingia mfungo mosi. Hata katika dini ya Ukristo kuna watu kazi yao kupinga tu. Lazima haya makundi tuyavumilie. Hata sisi miongoni mwetu kuna waandishi akilala akiamka anafikiria kupinga tu, na wakati mwingine anamtafuta Haji, sababu Haji ni brand kubwa. Kwa hiyo unapompinga unapata platform, watu wanakujua. Na waandishi sasa hivi wanajulikana kwa sababu ya ukiuliza umashuhuri wake kumpinga Haji. Wapo tu, na lazima tuendelee kuwa nao, hilo kundi tusiache. Sasa sometimes tunachokosea tunawajibu. Yako mambo makubwa ya msingi unaweza ukajibu, lakini kuna mambo mengine unaona kabisa unazungumza aidha kwa chuki zake, kwa porojo zake, kwa njaa zake, kwa mhemko wake. Wakati mwingine unasema yallah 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 yallah, unamwacha anajibiwa na watu wengine. Tumejifunza, lakini sitaki nimzungumzie mtu. Yanga ni kubwa sana brother. Yanga iko zaidi ya next level. Yani Yanga kwenye nchi hii sijui yani unazungumzia kitu gani yani. Nilitaasisi hivi limekaa kama li mto hivi la Lake Tanganyika hivi au ziwa la Nyasa au ziwa, yes, kitu kingine. Yanga ni kama mbuga hivi ya Serengeti. Sinazungumzia Yanga kweli, tuanze kujibizana na watu hapa wanaoisema Yanga kila siku. Yako mambo tutakuwa tunajibu, kwa sababu na mimi naye stahmala ya timu yangu kusemwa kila wakati kwa uongo wa kutengeneza, hiyo Mungu kusema kweli stahmala hajani. Subira nyingine ninazo, lakini hiyo inanipa mashaka kwa sababu mtu anaangalia kitu uongo anatunga, lakini nitamwomba sana subira Mwenyezi Mungu. Turudi kule walipotuachia wazee. Kuna vitu vingine unaacha tu vinapita. Kumzungumzia kwenye press conference kubwa kama hii yenye waandishi wengi kiasi hiki, atakuwa sitendi haki klabu yangu na simtendei haki yeye na sitendei haki nyinyi waandishi. Ibaki hivyo. Fanya mwingine akashindwa kufanya. Mtatofautiana level. Yaani level huwa nawaambia watu wa Manara TV. Yaani wewe kama cameraman mzuri sana, unarekodi vizuri sana, au wewe ni mtangazaji mzuri sana, basi usidhani wewe ukiwa haupo taasisi itakufa. Yaani au wewe muhasibu hodari unazijua hesabu mpaka ukiondoka atakuja mwingine. Kwa hiyo wakati sipo, mimi naona ilifanyika kazi nzuri sana, pengine kuliko hata wakati nipo. Labda njia na yale mazoea. Unajua Watanzania wana kitu mazoea, washazoea kusikia panchi zile za Haji Manara, washazoea kuna swaga ambazo mimi ninazo ambazo labda wengine hawajabahatika, lakini sio kama mfanya kazi ndogo, mfanya kazi kubwa sana. Mimi nina swaga zangu za peke yangu, lakini waliokuwepo wamefanya kazi nzuri, wapongeze, na tutashirikiana kuhakikisha kwamba hizo swaga, hizo mbwembwe, hizo hamasa za Kimasai na za Kihutu zinaendelea kwa kasi. Kwa kasi. Muhimu tuseme, Yaani kuna mambo sawa tuvumiliane, lakini kuna wakati nakumbuka mzee Kikwete alisema Yanga iko kimya. Yanga iko kimya. Na ule mwaka ule aliosema, nadhani mwaka ule ule unaofuata msimu ule mimi nikajiunga na Yanga. Kwa hiyo nikawa najua hamu ya wana Yanga ni nini. Hamu ya wana Yanga ni kusema, kwa sababu haiwezekani mfano tuna mtu, yani wapinzani wanatuboku, sababu utani wa Tanzania una raha, nyinyi hamjui tu, wakati mwingine baadhi yenu wanaufanya kama vile ni vita, lakini unaleta amani katika nchi, unaleta utulivu katika nchi. Wewe piga mule mule, usende, usipige chini ya mkanda, piga mule mule, lakini wakisema msikae kimya. Yaani mimi mtu hawezi kuwa huko msemaji wa timu nyingine aiponde Yanga kisa kwa sababu kuna mengine tuyapuuze, yako ya kuyapuuza, lakini kuna mengine lazima ujibu, tujibu. Watu wa mpira wanataka hivyo. Huko mtaani wanatambiana huko. Leo watu wanataka kuzungumzia Udugu Umala, Kacholile Kachola. Ndio raha yenyewe, ndio football hizo. Hizo swaga. Wanasema hivi, nyinyi semeni hiki. Sisi tukisema hivi wajibu hivi. Ina raha, inaitesha harmony kwenye nchi. Watu baada ya kuhangaika na mambo, ndio maana vijana wa Tanzania hapa mwambie bana twende tukaandamane leo. Alafu siku hiyo jioni anacheza Aziz Ki, huwezi kumpeleka. Takaa kwenye TV yake. Kazi inayofanywa na wasemaji wa club zote, Simba, Yanga, Azam, Singida, nani, Coast, wanafanya kazi nzuri. Wengine wanaulizaga kwani wasemaji wana faida gani? Wanacheza namba ngapi? Kuna swali wanaulizaga wanacheza namba ngapi? Namba inayochezeka, unaona hamasa iliyopo ya mpira, utalinganisha na nchi gani Afrika Mashariki na Kati? Kuna kazi imefanywa na kundi la wasemaji. Na mimi kama legend katika eneo hilo nawapongeza wote wa Simba, wa Yanga. Tunataniana, tunacharurana, lakini mwisho wa siku tunafanya kazi ya mpira. Kwa hiyo mimi nikuombe, hawa wote wamefanya kazi nzuri, pengine kunizidi hata mimi. Labda mimi tu na vitu vyangu exception.